Ukosoaji mkali wa serikali kutoka kwa maaskofu wa Kikatoliki KCCB ulioelekezwa kwa Rais William Ruto juma lililopita, kiongozi wa taifa alijiunga na waumini katika kanisa la Kikatoliki Soweto jijini Nairobi kwa ibada. Mwanahabari wetu Anyango Sylvia anaripoti huku Rais Ruto akisisitiza umuhimu wa viongozi kushirikiana ili kumsaidia kutimiza ndoto yake ya Kenya kama alivyoahidi Wakenya kabla ya kuingia madarakani.
Hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country.
Haya ni matamshi ya Rais William Ruto baada ya ibada katika kanisa Katoliki la Soweto, Nairobi. Ruto alisisitiza kuwa hana shaka kuhusu kutimiza lengo la utoshelevu wa chakula, makazi ya bei nafuu, bima ya afya kwa wote na kuhakikisha watoto wote wanapata elimu.
Kazi yangu ingine ni kuunganisha Wakenya wote. Hatutaki kubaguana, mambo ya ukabila tumesema no, maneno ile ya kusema mirengo tuwachane naye. Ndio mnaona hata saa hizi tuko katika broad based government na tunaendesha hii broad based tukibroaden, ikiendelea na kuwa broad, ndio kila mtu aingie hapo ndani tutembee pamoja.
Aidha, rais alitoa msaada wa shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa Katoliki la Soweto Nairobi na shilingi 300,000 kwa sare za watoto wakati wa misa. Hatua hii imeonekana kama sehemu ya kuwafikia wananchi baada ya ukosoaji mkali kutoka kwa muungano wa maaskofu wa Katoliki almaarufu Kenya Conference of Catholic Bishops kuhusu masuala ya utendaji wa serikali na uchumi. Hata hivyo, viongozi wakiwemo gavana wa Nairobi Johnson Sakaja walimtetea rais, wakiwashutumu wanaomkosoa kwa kuwa na hukumu isiyo ya haki. Sakaja alibainisha kuwa kumkosoa Rais Ruto kwa kutotimiza malengo baada ya miaka 2 tu ni kutoelewa hali halisi ya uongozi wa mabadiliko na kwamba maendeleo yanahitaji uvumilivu, mipango ya kimkakati na msimamo imara.
Tuwe na subra. Tuwe na subra. Tupatie rais wetu time. Tupatie gavana wetu time. Tupatie mbunge wetu time. In 2 years atatue shida ya 60 years. You know, Excellency, to whom much is given, much is expected. Ni vile tunajua wewe ni mnoma.
Sio ati Wakenya wanakukimbiza na miaka 2 na kumekuwa na marais wengine. Wakenya pia ni watu wa imani, wako na imani. Wewe uko na nguvu na uwezo wa kubadili maisha ya Wakenya. Kwa hivyo tutaendelea kukimbiza wewe. Hujakimbizwa, tutakukimbiza, utasalimiwa na wewe fanya bidii zaidi.
Licha ya haya, Rais Ruto amehimiza nchi ikumbatie amani na kuwashutumu viongozi wanaoeneza siasa za mgawanyiko.